Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, tukiwa tumeendelea kuweka kambi katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo leo ni siku ya pili ya mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM, na tumezungumza na viongozi mbalimbali kuhusiana na mkutano huu na vipi huko ambako wanatoka utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi upoje, na hapa wanatueleza zaidi.
Wa siku ya kwanza ya jana ambapo tumefanikiwa kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na leo ndio siku ya pili ambapo tunakwenda kumaliza kwa kuhitimisha kupitia yaliyosalia jana. Kinachofuata baada ya leo sasa ni utekelezaji wa yale machache yaliyosalia kwenye ilani, ambapo serikali ndiyo mtekelezaji mkuu, kwa maana ya kwamba ndani ya ilani kuna baadhi ya vitu ambavyo viliorodheshwa ambavyo ni lazima vitekelezwe ifikapo 25. Kwa kutoka 20 mpaka leo kuna maeneo mengine bado yawezekana vitu havijamalizika. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi cha kwanza ni kiporo cha kwenda kumalizia vile viwili vitatu ambavyo kama vipo nadhani ni vidogo sana. Lakini kinachofuata sasa kikubwa hapa ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao tunategemea kwenda kufanya kwa kuchagua madiwani pamoja na wabunge. Kwa kuwa swala la kuchagua Mheshimiwa Rais tulishalimaliza, nchi nzima tulishalimaliza hilo, limeshakamilika. Tunasubiri kuhesabu kura za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sasa tunakwenda kujipanga kwa ajili ya uchaguzi, kuimarisha chama na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kukaa sehemu moja sasa kwa ajili ya kupambania ushindi wa chama chetu ili serikali iendelee kufanya kazi yake.
Mna hofu kuelekea uchaguzi mkuu?
Hatuna hofu, hakuna hofu hata kidogo, na ndio maana naona nchi imetulia. Na kama unaweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo safari hii Watanzania wamekaa sehemu moja zaidi, mwitikio wa mkutano mkuu huu ni tofauti na miitikio ya mikutano mikuu iliyopita. Safari hii ni kama vile nchi yote imekuja pamoja bila kujali makundi, watu wote wako sehemu moja. Ukitembea sasa hivi Tanzania nzima ni kijani tupu, sio Dodoma, nchi nzima ni kijani tupu. Jana tumeshuhudia, tumeona hapa skrini na mikutano kama hii ambayo inafanyika kwenye kila mkoa, wananchi wanaangalia live, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Maana yake ni kwamba nchi yote imerudi sehemu moja kwenye chama kimoja, ingawa ni nchi ya mfumo wa vyama vingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wananchi wameendelea kuimarisha imani yao dhidi ya serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuona namna gani ambavyo serikali hii imefanya kazi kubwa. Wananchi wanachotaka ni maendeleo, wananchi wanachotaka ni urahisi wa kupata huduma mbalimbali, kitu ambacho serikali imekifanya kwa ukubwa kuliko ambavyo tumewahi kuwaza pale nyuma. Huduma zimeboreka kwa zaidi ya asilimia kubwa. Ukienda sasa hivi kwenye kila kata kuna hospitali ambayo mama hatembei tena mwendo mrefu kwa ajili ya kwenda kujifungua. Wakina mama hawajifungui tena ndani ya maboma kama ambavyo ilikuwa zamani. Ni kwa sababu gani? Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi yake. Lakini tumeona shule zilivyojengwa, zilivyoinuka kama uyoga. Kwa hiyo hata kwenye huduma ya elimu pia imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hakuna sababu ya mtu yote kuwa na hofu, hakuna mtu mwenye hofu kuanzia sisi wenyewe, na hatuna hofu kabisa. Na ndio maana unaona ni utulivu mkubwa kuelekea kwenye uchaguzi huu. Utulivu nyinyi si mmeuona? Mmesikia kuna heka heka hapa? Hamjasikia heka heka, mbilinge mbilinge, hamjasikia mbilinge mbilinge. Maana yake ni kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wanaielewa serikali yao. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleweka vizuri sana, na wananchi wanaridhika kwa namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi yake.
Kwa ufupi sana, tumekuwepo Hanang' wote, hali ya nyumba ambazo hivi majuzi mmeweza kuzindua, hali ikoje kwa sasa hivi?
Hali ni nzuri, hali ni nzuri na ni nzuri sana sana sana, na ni matamanio yangu mimi kuona wananchi wote haswa wanahabari ambao mlitusaidia sana Manyara kuhabarisha dunia nini ambacho kilikuwa kinaendelea Hanang', mfike tena Hanang' kwenda kuhabarisha tena dunia nini ambacho kimetokea pale. Sasa hivi ni mji mzuri, kijiji safi, kizuri cha kisasa ambacho hakijawahi kutokea. Wananchi ambao kwenye zile nyumba, nina uhakika asilimia zaidi ya 90 hawakuwahi kuwaza kumiliki nyumba nzuri kama zile, na wamepata zile nyumba bure. Nikikwambia bure, sio kama unaelewa, bure kabisa, kama ambavyo sisi Mwenyezi Mungu katujalia pumzi ya bure na uhai wa bure, hatulipia hata kitu kimoja. Kwenye zile nyumba kila mtu ana hati miliki yake ya nyumba ile yenye jina lake. Wamekula Christmas pale na mwaka mpya pia wamekula pale. Lakini juzi tarehe 13 shule ambayo imejengwa kwenye kijiji kile kile kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo watoto wao pia wanapata huduma kwenye shule ambayo iko pale pale. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo maendeleo kwa ni mazuri sana. Tunawakaribisha, karibuni.
Nashukuru sana.
Karibuni Hanang.
Nashukuru sana.
Nyinyi ni watekelezaji wa ilani kwenye mikoa na vitu ambavyo vimefanyika kwenye mikoa yenu vinaleta taswira gani kwenye uchaguzi wa mwaka 2025?
Vitu ambavyo vimefanyika kwenye mikoa yetu, naomba nikwambie. Kwa mfano kama sisi kwetu Manyara, wananchi hata hawawezi kuuliza kwa sababu hakuna mtu mwenye deni. Ukienda leo watakwambia hawana madeni. Kumbuka ndani ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 kuna baadhi ya maeneo ambayo yaliainishwa na Chama cha Mapinduzi kwamba tunakwenda kutekeleza kwenye eneo hili, lakini kisha kuja kutokea huko ni tofauti. Tumetekeleza ambayo yako ndani ya ilani na tumetekeleza ambayo hayakuwa ndani ya ilani, yaliyojitokeza, lakini yote yametekelezwa. Nyinyi ni mashahidi, mmeona kuna kampeni mbalimbali, tunajenga shule, kuna miradi inaitwa SEQUIP nafikiri mmeiona. Tunajenga shule EP4R nafikiri mmeona. Hizo hazikuwepo kwenye ilani, lakini zimekwenda kutekeleza. Tumejenga hospitali ambazo hazikuwepo kwenye ilani, lakini za kwenye ilani zimejengwa na za nje ya ilani pia zimefanyaje? Zimejengwa. Maana yake ni kwamba utekelezaji wa ilani mikoani umevuka 100% kwa sababu kilichotakiwa kimefanyika na ikafanyika na zaidi ya pale. Kwa hiyo wananchi kule taswira yao ni njema zaidi, wanaona kwamba serikali yao imefanya kazi kubwa mno kuliko ambayo ilifanyika pale nyuma. Lakini tunafahamu nchi yetu mwaka 23, nchi nzima, taifa lote tulipata mvua ambazo sio za kawaida, sio tu kwetu Hanang, lakini nchi nzima, na miundombinu mingi iliharibika. Niambie sasa hivi ni sehemu gani na sehemu gani ambayo hakufikii? Je, ilikuwa kwenye ilani? Tulisema kwamba tutapata mvua kubwa, haikuwa kwenye ilani, lakini kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo kuna miradi mikubwa mikoani huko, kuna miradi inaitwa TACTIC, ni ujenzi wa stendi za kisasa ambazo zinaambatana na ujenzi wa barabara nzuri na mifereji nzuri, barabara za lami na mifereji mizuri kwa ajili ya kupitisha maji, zote zimefanyika huko. Kwa hiyo kwa kifupi, utekelezaji wa ilani umevuka kiwango ambacho kilitakiwa, na sasa tunafanya kile kiporo kilichosalia.
Kutokea hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, mimi ni Fadhili Komba, nyuma ya kamera ni Ronald Sonyo akiwa sambamba na Merina Makasi.